Nafikiri mtakuwa mnalikumbuka sana lile tifu ambalo lilikuwa limetokea kipindi fulani hivi kabla hii issue ya Paula pamoja na Rayvanny kwenda public. Mnakumbuka kwamba Paula ilisemekana kwamba alikuwa anapelekwa kwa Rayvanny na Hamisa Mobetto. Sasa hivi unaambiwa bwana Hamisa Mobetto amemchenjia kabisa Paula, kwa sababu Paula ndio alikuwa ni rafiki yake mkubwa sana, na of course huenda ikawa kweli walikuwa wanaenda pamoja, lakini pengine Hamisa alikuwa ajui ama alikuwa anajua lakini hakutaka kuingilia, kwa sababu hata hivyo yule alikuwa ni mwanafunzi, Rayvanny alikuwa mshikaji wake na Paula alikuwa mshikaji wake. Sasa asingeweza kuingilia yale mahusiano, na ukiangalia Paula alikuwa ni mtu mzima, miaka 19, ni mtu ambaye anajitambua kabisa, ana akili zake timamu, ameshamaliza form 4 na vitu vingine kama hivyo. Sasa urafiki wa Paula na Hamisa Mobetto ulidumu kwa muda fulani hivi mpaka pale ambapo hii issue ilikuja ikazua mambo mengi sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini mwisho wa siku tukaona Paula yuko na Rayvanny moja kwa moja sasa ile. Umeona? Halafu Hamisa akakaa kando kabisa, hakutaka tena kuendelea kujihusisha kwa namna yoyote ile na familia ya Paula, lakini pia ushikaji na Rayvanny ukawa unaendelea. Lakini tukumbuke kwamba Fahyma ni baby mama wa Rayvanny, hii wote nafikiri tunajua. Sasa Hamisa sasa hivi ameamua kuunga ushikaji ama urafiki ushoga ule wa kindakindaki na baby mama wa Vanny Boy. Sasa hii kidogo imeleta ukakasi juu ya huu ushikaji ambao upo baina ya Fahyma pamoja na Hamisa Mobetto, kwa sababu sisi tunaamini kwamba Hamisa alikuwa moja kwa moja upande wa Paula. Ina maana Hamisa alikuwa anajua kabisa kwamba Rayvanny yuko na Fahyma na amezaa naye, lakini akawa tena anatoka hapo anampeleka Paula kwa Rayvanny. Mimi naamini kabisa yeye ni mtu mzima na alikuwa anaelewa nini ambacho kinaendelea. Kwa hivyo sasa kitendo kile ilikuwa ni kumsaliti Fahyma. Yaani yeye Hamisa alikuwa anamsaliti Fahyma na kumpelekea baby daddy wake msichana mwingine, lakini alikuwa anamsaliti kwa namna nzuri tu, kwa sababu alikuwa tayari wameshatengana. Yaani Fahyma na Vanny Boy walikuwa wameshatengana, na Fahyma ndiye alikuwa ameachwa kutokana na uongo ambao alikuwa anaufanya. Sababu ya Fahyma kuweza kuachwa ilikuwa ni alimdanganya Rayvanny kwamba yeye ni mtoto wa kishua, anaishi maisha mazuri, akampeleka Bahari Beach pale ambapo kuna nyumba ya mjomba wake, kumbe nyumbani kwao ni Tanga na maisha yao ni ya kawaida kabisa. Kwa hiyo ule uongo ukawa sasa umezua tafarani. Vanny Boy alipokuja kugundua kwamba amedanganywa, ametoa posa katika familia ambayo sio familia halali kabisa, maana mjomba bwana, mjomba ni mama, lakini kama mama mzazi yupo, mama atachukua tu nafasi yake. Lakini kitendo cha mama kutoka Tanga kuja huku kupokelea mahali pale kwa mjomba na kusema kwamba ni kwao, kilimkera sana Rayvanny na kuona kwamba kama ameweza kunidanganya kwa hili, basi kuna mengi huko kwenye ndoa atakuja kuninyoosha huyu. Kwa hiyo akaamua kumwacha. So kipindi chote hiki Fahyma alikuwa katika kuhakikisha anamrudisha Rayvanny kwenye mstari, na alishawahi kusema kwamba mimi mtoto wa Kitanga bwana, siwezi kuachwa kirahisi rahisi. Wakati huo anaongea kwa na roll macho yake kuonesha anajiamini kwa kiwango gani. Sasa kitendo cha Hamisa Mobetto kuweza kufanya kazi na Fahyma, kumposti Fahyma, kimekuwa ni kinatafsiriwa kwamba ni kitendo pia cha usaliti, kwa sababu kama wewe ulikuwa ni rafiki yake Paula, umempeleka kwa Rayvanny na nini, mahusiano yakaanza yakaendelea, leo hii tena unakuja kuchukua na urafiki ama ukaribu tena na baby mama wa huyo Rayvanny, na maana hapa unachokitafuta ni wawili hawa warudiane. Of course sasa hivi washarudiana. Fahyma mara nyingi amekuwa, kama wewe ni mfuatiliaji mzuri utagundua hili, Fahyma akirudiwa huwaga anakuwa na kiburi, anajibu comment, anajibu hovyo, lakini akishaachwa anakuwaga mpole, hajibu comment, haongei chochote. Lakini this time around amekuwa akijibu sana comment, hasa wale wanaomsema kuhusiana na kuachwa na nini. Sasa kitu kikubwa zaidi ambacho kinakuja kututhibitishia kwamba Rayvanny na Fahyma wamesharudiana na Hamisa Mobetto naye anakuwa involved na hii issue ni siku za juzi ambapo Fahyma amekuwa modo katika ofisi ya Mobeto Style, ambapo hii ni ofisi ya nguo ambayo inamilikiwa na Hamisa Mobetto. Amekwenda pale kwa ajili ya kufanya modeling ya madela ambayo Hamisa amekuwa akiyashona na kuyauza. Lakini baada ya hapo sasa tukaona Mama Hamisa Mobetto ameposti yuko mbugani. Fahyma akacomment na kumuuliza, mbona kimya kimya ndugu yangu? Kumbuka kipindi hiko Rayvanny na Diamond wako zao Ethiopia huko, Addis Ababa Ethiopia huko. Kwa hiyo Hamisa alichokijibu ni kwamba akamwambia, oh, sikukucheki nilifikiri na wewe uko Ethiopia. So hii moja kwa moja inatutilia tiki kubwa kwamba Yaani wawili hawa Rayvanny pamoja na Fahyma wamesharudiana kutokana na hii issue ambayo imekuwa ikiendelea huku mitandaoni. Tukijaribu kupitia katika ukurasa wa Instagram wa Fahyma, tunaona posti nyingi ambazo anazungumza, anashukuru, anafurahi kuona kwamba mambo yamekuwa yakienda vile ambavyo alikuwa anategemea. Tunaona komenti za Muna Love pia zimekuwa zikikuja kutuondolea wasiwasi kuona kwamba okay, tunapigwa changa la macho ama vipi, kwa sababu hii post ya mwisho ambayo imepostiwa 2 days ago imepostiwa tu picha, Muna akaja ka comment mke wa Shem. Yaani katika kila posti ambayo anaiposti Fahyma huwezi kukosa comment ya Muna Love ikimuentertain kwamba yeye ndio mke, umeona mke wa Rayvanny. Lakini pia Fahyma mwenyewe amekuwa akijibu sana hizi comment. Kuna mtu hapa amemcommentia, amemwandikia huna jipya. Fahyma akajibu, oh excuse me, jipya la nini wakati la zamani sijalimaliza? Kama wewe una akili zako timamu kabisa na unakielewa Kiswahili vizuri, basi hapo utakuwa unaelewa Fahyma amemaanisha nini eh? Yaani hapa anamaanisha kwamba jipya la nini? Mwanaume mpya wa nini wakati wa zamani bado ni naye, yani Rayvanny bado ni naye. So kuna posti moja ambayo ndio amekuja kuelezea ama kujiweka wazi kabisa kwamba tayari amesharudiana na Rayvanny na Hamisa Mobetto amekuwa akifurahi sana. Hii posti ameiposti Mei 3. Ameandika, namshukuru sana Mungu kwa kila alichonitendea katika maisha yangu. Haikuwa rahisi kiukweli, nilipitia mambo mengi kwa huu umri wangu mdogo nilionao, sikuwahi kukata tamaa hata dakika moja. Hakika kwa msaada wa Mungu nimeshinda ya dunia. Hekima, busara na uvumilivu ndiyo silaha yangu. Muna Love kama kawaida akadrop comment yake kwamba muda wa Mungu ndio muda sahihi, mimi ninachojua yule ni mume wako wa kutoka kwa Mungu, ndio yule ni mume wako na anayepitia naye, au basi niacheni mie sitaki, nilipo nigundue nini, we kuja hapa unalipwa. Kwa hiyo Muna Love amekuwa akicomment sana, lakini Fahyma amekuwa hajibu hizi comment za Muna kwa sababu huenda akawa anachat sana DM huko, na Fahyma hataki kuji express sana kwamba kuna kitu hapa kinaendelea eh. Sasa Hamisa Mobetto bwana ndio amekuwa kiunganishi wa haya yote. Lakini pia juhudi za Fahyma katika kuhakikisha anamrudisha baby daddy wake waweze kulea mtoto wao, na zenyewe tunaona kama zimefanikiwa hivyo. Wakati huo Paula hali yake ikiendelea kuwa mbaya kweli kweli huko aliko, hana raha yani. Unajua ndio mtu ambaye alikuwa anampenda sana Rayvanny. Ukiangalia katika ukurasa wa Paula huwezi kukutana na posti yoyote ile ya Rayvanny, japokuwa alikuwa anamposti sana, yani alikuwa anamposti sana mume wake huyo, mume wake mtarajiwa tena, sio mume wake ndo tuseme ameshaoana naye, no, ni mtu ambaye alikuwa anapendana naye sana, walikuwa wanapostiana mno muda mwingi, walikuwa wanaambiana maneno ya kwenye macaption huko na nini. Lakini sasa hivi tunaona ukimya umezidi. Rayvanny amefuta posti zote zinazomhusu Paula kwenye page yake, na Paula vile vile amedelete each and everything, mpaka ile posti ya Valentine ambayo Paula alijikaza kumposti huyu bebi wake ameiondosha pia kwenye ukurasa wake wa Instagram, yani hataki matatizo kabisa. So hatujui sasa hivi Paula ana date na nani, wala hatujui Rayvanny hajamweka wazi bado mpenzi wake. Unaweza kukuta Fahyma anajinadi ana mpenzi, kumbe mpenzi wake mwenyewe naye ana mpenzi wake. Sasa hii bado jamani, bado hatujakuwa officially, hatuja confirm kwamba kuna nini. Lakini pia nikukumbushe Paula ni nani? Paula ni mtoto aliyezaliwa na mama wa Kitanzania na baba wa kabila gani hili jamani tena? Lakini yule baba ni half caste, eh? Ndio maana Paula ana ushombe shombe fulani kwa mbali. Anasema yeye ni fly girl, God's favorite, daughter of Kajala, fashion, lifestyle, reviews, influencer, business paulapeter@gmail.com. Kwa hiyo huyu bwana shule yeye ishamshinda kwa sababu alikwenda kusoma, lakini tunaona ghafla amerudi nchini na hatuelewi nini hasa kinachoendelea, lakini ameorodhesha vitu vyote anavyovifanya hapo: lifestyle, review, influencer, business na nini na mafashion, ndio vitu ambavyo anadeal navyo. So sijui tumpe hongera ama tumpe pole Fahyma ama Hamisa Mobetto, I don't know, lakini ninachoamini mimi, what comes around goes around. Paula sijui kama alimpora, lakini walikuwa washaachana bwana. Rayvanny na Fahyma so walikuwa wameshaachana.
Sasa sioni tatizo la Paula kuweza kuwa na mahusiano na Rayvanny, lakini ilikuwa vita kubwa sana baina ya Paula na Fahyma, na vita yenyewe ilikuwa ni ya chini chini. Mimi sina la ziada, hakikisha unaendelea kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Bye bye.